Tamaki ya kustuka baada ya hii transformer kuanza kufanyaje, kulipuka. Ilianza kutoa nini, yaani kama baruti, ikapiga. Mimi nikahisi pikipiki hizi tulizozoea wanazipiga stop. Ya pili ikalia, nikasema nini tena hichi cha ya tatu, lakini nikasema hamna, ngoja niende. Nikaja tu na move kwa kuja naangalia, je, ni wazee ni risasi au vipi? Lakini bado mwanga wa risasi ukawa hujaniingia kichwani kwamba ule mlio ni wa risasi. Nikaja nikufika pale nje kwenye gate, naona transformer hii inatoa moto sasa. Lakini kwa sababu tu ni ile watu tunajiita ni wahanga, nikaendelea kusogea kwenye tukio. Kufika kwenye tukio hapa, nafikiri watu walikuwa pembeni wengi tu. Mimi nikafika nikamwona afande hapa, nikamuuliza tunafanyaje? Kwa tumepeana sasa kama vile ushauri, tukaenda kwenye ile, nikafika pale nikabeba ile bajaji. Kuibeba ile bajaji akaja na yeye tukasaidiana, tukaanza kufanyaje, kuvuta ile bajaji. Katika kuvuta ile bajaji akaongezeka watu wawili, tukawa wanne, tukaipeleka pembeni kabisa. Tukashauriana, hii gari tunafanyaje sasa, moto unazidi kuingia. Tukapasua kioo cha ile gari. Kuingia kwenye ile gari kilichotushinda ni kutoa loki, kwa sababu switch ya gari ilikuwa hamna, ni automatic ile gari. Sasa tukaona ni jitihada za moto zinazidi kuingia, tutafanyaje? Tukawa tumeacha, tukazidi kuangalia ile gari sasa. Gari ikawaka, sema tumetumia kama dakika 40. Hizi gari za zimamoto hizi ndio zikawa zimefika, ile gari ikiwa imeshashika moto, imeishiria sasa. Nafikiri na wenyewe wameweka tu jitihada kubwa ya usaidizi kuzima ule moto, kupata hii amani tulionao mpaka sasa, kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa zaidi.
Bajaji ilikuwa ni abiria ama bajaji ya mizigo?
Bajaji ya abiria ilikuwa ikiwa imepaki tu.